Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha, sehemu ya 19. Kama haujasubscribe chaneli yetu, gusa kitufe chenye alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa wale ambao wanafuatilia kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 19, tusikilize ni kitu gani ambacho kilichotokea. Happiness alinyanyuka moja kwa moja na kuondoka kabisa karibu na mama yake, ingawa mama yake alikuwa bado ana uchu, ana mambo mengi sana ya kuweza kumwambia binti yake huyu, lakini aliondoka. Na hatimaye baada ya kuondoka, na yeye alinyenyuka hapo alipokuwa amekaa, na yeye akaondoka. Baada ya mwezi mmoja, Ramadhan akiwa ametulia nyumbani kwao, moja kwa moja alisikia mlango ukibisha, maanake mlango ukigongwa, mtu akibisha hodi. Hatimaye hakusita kwenda kumfungulia. Baada ya kumfungulia, moja kwa moja na baba yake Abdulaziz akawa amefika. Hatimaye wakiwa humo ndani, Abdulaziz alianza kuzungumza huku akisema, Rama, sasa ni muda mrefu kweli ambapo nilikuwa sijakwambia ni kitu gani ambacho nataka kukifanya. Sasa nimekuletea huyu hapa binti. Umemwona huyu binti? Huyu binti anaitwa Zaituni. Huyu ndo unatakiwa kumuoa kwa sababu yeye ni dini ya kwetu. Baba, hiyo kitu haikubaliki. Hiyo kitu haikubaliki. Nikwambie tu babangu, kwa kweli kama mambo yenyewe ni hayo, aisee babangu, aisee, naomba tu nisamehe. Nimesema utamuoa huyu binti. Kama hautaki, si unaondoka. Utaniondokea humu ndani. Mimi ndo nimemchagua sasa. Wewe si ulikuwa unatafuta mwanamke wa kuoa? Baba, mimi huyo hajaniingia sasa ndani ya moyo wangu. Mimi siwezi nikamuoa. Nitaoaje mwanamke ambaye mimi ndani ya moyo wangu mimi hajaniingia? Kwa hiyo unataka kuniambia Ramadhani, Loveness ndo aliyokuwa amekuingia ndani ya moyo wako, si ndio? Ndiyo baba. Mpumbavu kabisa, hauna akili. Hivi unataka kuniambia huyu hapa, umemwona huyu na Loveness wana tofauti gani? Ah, Mimi sikiliza baba yangu, mimi sijaabisha. Huenda kweli huyu akawa ni mzuri au yule Loveness ndo akawa mzuri, lakini sasa mimi ndani ya moyo wangu unapenda mtu mmoja, na ndo hivyo sasa ulishampenda Loveness, sio huyu.
Purchase your tracks today.
Kumbe wewe hunitambui, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, usipotaka utamuoa na ukitaka utamuoa. Hutaki kumuoa niondoke. Hutaki kumuoa niondoke, tusibishane.
Purchase your tracks today.
Kwa kweli baba, hapo penyewe tu yani wefanya chochote utakachojisikia, lakini mimi siwezi nikamuoa mwanamke ambaye mimi sijatarajia kumuoa. Zaituni.
Abe baba.
Nenda hapo kwa mmeo.
Haya.
Usinisogelee, nitakunani. Hii, mguse uone kama kweli wewe umejizaa, kama mimi sio babako, hebu mguse.
Purchase your tracks today.
Maskini Rama ameletewa mwanamke mwingine nyumbani na anajaribu kumkataa. Sasa huyu Rama tumweke kwenye kundi gani? Huku Loveness anataabika na wala hataki kabisa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, hataki kusikiliza masuala ya ujauzito. Lakini huyu tena aliyoletewa hamtaki. Huyu alikuwa anataka kuoa kweli? Maskini Rama alianza kulia hapa na pale, lakini baada ya kuwa analia na kutoa sauti ya kilio kikubwa, mama yake Bi Salma alifika na kukuta yule binti Zaituni yuko hapo hapo.
Purchase your tracks today.
Hatimaye baada ya kumuona alianza kuzungumza yeye akiwa nje, huku akisema,
Rama, mwanamke mimi nimekutafutia, baba yako kamridhia. Kwa nini hautaki kumuoa? Kwa kujiona kwamba wewe ni mwanaume tayari, basi ndo umesha umeona wewe, yani sisi tuwe na ndevu na wewe uwe na ndevu, si ndivyo? Yani babako ndevu, mimi ndevu na wewe ndevu, hakuna mtoto wala mkubwa, si ndivyo? Tuwe kama kambale, au sio? Sasa ni hivi, utamuoa kama babako hajakwambia, sasa utamuoa. Hutaki, naomba kusanya kila kilicho cha kwako, tuondokee hapa.
Mama Rama, hiki ambacho nachomwambia mimi mwenyewe nimemwambia kama hataki kumuoa huyu binti atupishe, atupishe aondoke hapa. Hatuwezi tukakubali kuendelea kukaa naye, atupishe tu aondoke.
Kwa hiyo nyinyi wazazi wangu, nyinyi mnavyoona mimi nikiondoka nitaishi wapi?
Hilo sio jukumu letu kutuuliza, hiyo ni hasara kwako. Wewe mwenyewe ndio ambaye umeamua. Tunakuletea mke unamkataa, halafu unaanza kutaka kuoa Wakristo, na tumewaambia wabadilishe dini, wamekataa. Eti wewe ndo uko tayari kubadilisha dini umfate mwanamke? Una akili wewe?
Sawa, mimi ngoja niondoke, na nachukua kweli vitu vyangu naondoka, yani kuliko ni muoe huyo Zaituni wenu huyo. Yani bora hata niondoke, na naondoka kweli.
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Sehemu ya 19 ya simulizi hii, Mapenzi ni Furaha na Karaha, imeishia hapa. Kama utakuwa umependezwa na simulizi zetu, tunakuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Hadi sehemu ya 20 ya simulizi hii, ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.